Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimekujia na title isemayo ya kwamba pesa, mali, marafiki, mchumba, mke, mume, wote ni wafariji wanaotaabisha. Narudia, title anasema pesa, mali, mchumba, magari, mume na vitu vyote vya dunia hii ni wafariji wanaotaabisha. Sijasema kwamba ni dhambi kuwa navyo, ila nataka nikwambie ni wafariji wanaotaabisha. Nataka uelewe ya kwamba hakuna furaha ama amani ama raha yoyote utakayoipata nje na taratibu na kanuni ya Biblia ambayo itakuacha salama. Amani yoyote ambayo unajua utaipata kwa ajili nimepata kitu fulani, tofauti na kumpata Yesu kwenye moyo wako, wejua tu hiyo amani inakwenda kukuletea mateso ama taabu baadaye. Sasa leo nitaongea kipengele kimoja muhimu sana ambao nitasema watu waovu kitu pekee ambacho wanachotaka ni kufarijiwa. Yaani kitu pekee anachotaka mwanadamu ambaye ni mhovu ni kufarijiwa, yaani kuambiwa kuna mchawi wako, kuna mzimu wa bibi, kuna mamako mdogo kakuloga, kuna huyu kasababisha kile. Lakini mtu mwovu hataki kuambiwa kwamba haya yanatokea ni kwa sababu umekosea pale. Mimi najua hapa tulipo sisi wote tuna maelekezo. Hata kama hujasoma Biblia, hata kama hujawekwa chini ukapewa maelekezo, ila mimi najua kuna baadhi ya mahali ulimsikia mtu akasema kufanya hiki ni vibaya ama kufanya hiki ni chema. Unajua dhambi kama dhambi inafanyika kuwa dhambi kutokana na sheria. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema dhambi ni zile amri 10 tu za Mungu, ila mimi nakwambia amri 10 za Mungu ni ndogo sana, kwa sababu wanadamu tunatenda mengi yaliyo kinyume na amri za Mungu, lakini unakuja kuangalia bado tukivifanya vinakuja kuonekana zaidi kwamba viko ni dhambi. Kwa mfano, hawajaandika kwamba usilewe pale kwenye amri 10 za Mungu, lakini je, ukilewa sio dhambi? Kwa unakuja kuangalia amri 10 za Mungu waliwekewa tu kwa sababu ya kuwaongoza wakati ule, lakini nataka nikwambie amri 10 zinatumika, lakini sheria ndo hiko pale, na ukikeuka sheria unakwenda kinyume na dhambi. Ukikeuka sheria unatenda dhambi. Adamu na Eva hawakuambiwa kwa habari ya amri 10, waliambiwa tu kwa habari ya kula tunda. Walipoasi ikahesabiwa kwa kuwa dhambi. Kwa dhambi usije tu ukasema imeandikwa wapi. Wakati mwingine dhambi ni kile unachokatazwa, unaambiwa hiki usifanye, hiki ni kibaya, ukitenda umetenda dhambi. Dhambi sio tu lazima hicho ambacho kimeandikwa. Unajua kuna watu wengine wana asili ya kusema imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi kwamba ni dhambi? Lakini mimi nataka nikwambie dhambi ni chochote kile unachokatazwa usifanye, umefanya. Kama tu ni haki, wewe jua umefanya dhambi. Ndio maana mpaka kwenye mifungo unaweza ukaambiwa leo tunafunga mfano siku 3 kavu, usile chakula. Wewe ukila umetenda dhambi. Sasa nataka niongee kwamba mtu mwovu anachotaka yeye ni kufarijiwa, na hapo ndipo manabii wauni wapiga pesa walipokuja kufikiria, walipoliona hilo wakaamua kuipindisha injili iliyokusudia mtu abadilike na kuyaacha maovu, wakaifanya kuwa injili inayowafariji watu ili waendelee kutenda maovu. Sasa hii inakuwa ni kwa sababu wanajua muovu anataka kufarijiwa.
Na ni kwa sababu na wenyewe ni wahubiri ambao wameingia, wana mitego yao wanaoijua. Kwa hiyo ni mwendo wa kuwafariji na kuwatabiria baraka hewa, ambayo baadaye wanaobaki wanabarikiwa ni wanaohubiri Injili, lakini sisi ambao tunatabiriwa hiyo baraka tunabaki tunachakaa. Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu Biblia kama Biblia haikuwahi kumtabiria mtu wema ili hali anatenda uovu ama dhambi. Manabii wa kwenye Biblia walipoona uovu walizungumza uovu, na walipoona haki walitabiri wema. Lakini manabii wa leo, uwe mwovu, unabii unaokuhusu ni wema. Utoke kuzini pale, unabii unaokuhusu ni utajenga nyumba. Ajali unatenda nini? Anataka atoe tu unabii huo ili ukufariji. Hiyo ni kwa sababu mtu mwovu anapenda sana kufarijiwa, na shetani ameinua manabii wahuni ili waendelee kuwafariji, waendelee kuwakamua pesa, alafu baadaye magonjwa hayo hayo, tabu hiyo hiyo iendelee kuwepo hapo. Wengi wanaishi jehanamu. Yaani msije tu mkafikiri kwamba jehanamu ni ile tu ya moto. Jehanamu ya kwanza inakaa ndani ya moyo wako, na ni hayo mateso unayoyaona, hayo magonjwa, hiyo tabu. Si tunaambiwa kwamba jehanamu kuna moto, jehanamu kuna mateso. Sasa ukiwa na mateso ndani ya moyo, kama sio jehanamu ni nini? Kuna jehanamu ambayo inazalisha jehanamu ya kwenye moyo, ndio ambayo inapelekea mtu ufanye dhambi sana ili jehanamu ijizalie watoto. Sasa nitasoma tu andiko moja, Yeremia ngapi? Kitabu cha Yeremia 6:14. Yeremia 6:14 anasema, nasoma kitabu cha nabii Yeremia 6:14, anasema ya kwamba wameponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Mimi nataka nikwambie, hicho ndicho wanachokijua manabii, ni kuwafariji. Wanajua njia ya kuwaibia waovu ni kuwafariji kwamba wanakwenda kufanikiwa na wanakwenda kutoboa. Lakini nataka nikwambie, soma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, utakuja kuangalia mwanadamu alipokosa, makosa ya mwanadamu ndiyo inayoifunua ghadhabu ya Mungu. Na huyo mnayemuita shetani, shetani hakuvamii bila sababu. Shetani anakuvamia kwa sababu umeikosa sheria ya Mungu, na ndicho kinachoitwa mapigo. Nishakwambiaga siku zote kwamba hakuna jaribu kwa mwovu, kwa mwovu kuna pigo. Sasa shetani anatuvamia kwa sababu tunaiasi amri ya Mungu. Kwenye kitabu cha kitabu gani kile? Cha Hesabu 23:23 anasema hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli. Kwa hiyo kama unavamiwa ni kwa sababu umeasi sheria ya Mungu. Nikusihi kwamba mali ulizonazo, hata hizo mali unazotabiriwa, pesa unazotabiriwa, mchumba unaoambiwa utakwenda kumpata, vyote ni wafariji wanaotaabisha. Mchumba unaotabiriwa kwa nabii ndio anayekutaabisha leo. Mali unazozipata ndizo pia zinazokufanya uendelee kulewa sana. Kwa kuja kuangalia, pata vyote, lakini ongeza kwanza ibada. Mali yoyote ikiongezeka bila kuwa na ibada nyuma, we jua tu inakuletea mateso. Faida yoyote inayokuja isiposukumizwa na nguvu ya ibada na maombi mengi nyuma yake, we jua tu ni maangamizo yanayokujia haraka. Ndio maana matajiri wengi wanakufaga na magonjwa ya presha. Hawana Mungu, alafu wanakwenda kulimbikiza mimali, utakuja ufe bure.